Mungu ameweka imani ndani yako. Ili neno kazi yake ni kukupa nini? Imani. Na hii imani kuna siku itataka ifanye kazi. Haleluya. Yes. Hiyo siku ya imani yako inatakiwa kufanya kazi, ndio wakati wa kumwambia Bwana sema neno tu. Sema neno tu. Haleluya. Watu wa Mungu niwaambieni, usipuuzie hili neno. Usipuuzie nini? Hili neno. Bwana akishakupa neno, ukiona unapitia changamoto, litafute neno. Tafuta Bwana anasema nini. Alafu lile neno ambalo Bwana amesema, na wewe sema neno hilo hilo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno utafanya nini? Utathibitika. Kwa hiyo Mungu akiongea lazima tupate na shahidi wa pili na watatu. Haleluya. Ndio maana Mungu akiongea na nabii pia anaongea. Na wewe pia unatakiwa kufanya nini? Uongee ili tupate mashahidi wangapi? Watatu tu wanatosha. Yaani kwenye mahakama ya Mungu hatuhitaji mashahidi wengi, wawili mpaka watatu. Mtu mmoja aseme amen. Ndio maana alisema wakusanyikapo wawili au nipo katikati yao. Maana yake tukishakuwa wawili watatu tukakubaliana jambo kwamba mvua hainyeshi, haitanyesha. Mtu mmoja aseme amen. Tuje.